Alafu jambo la mwisho mliniambia stima haijafika kwa manyumba ya watu wote. Ni kweli ama si kweli? Sasa tumepangana na huyu Mary. Tayari tumetoa serikali 1.3 billion shillings ya Busia County. Na tumesema tunataka kuunganisha manyumba 15,000 mpya ya wananchi. Tunaelewana? Hapa Busia. Sasa huyu Mary atatuambia ni kijiji gani haijafikiwa stima, ni kijiji gani bado iko giza, ni sehemu gani bado haijafikiwa na stima. Tupeleke stima huko, tuweke mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Ala, ama namna gani? Watu wa Amukura tumeelewana? Tumeelewana? Na ndio sababu mimi nawauliza watu wa Amukura, tumekwisha kubaliana na mnajua mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tuliketi chini na tukasema Kenya hii hatutaki tena tuwe na siasa ya ubaguzi, ile ya chuki, ile ya ukabila. Tufungie katika kaburi la sahau, tuunganishe Wakenya wote, maendeleo ipatikane kila sehemu ya Kenya, wananchi waungane, kwa sababu umoja ni nguvu. Sasa nyinyi watu wa Amukura mnasemaje? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuendeleshe maendeleo. Si hivyo ndio maendeleo yatapatikana? Mimi nawauliza, kwani ukabila inaweza kujenga nchi? Chuki inaweza kutengeneza nchi? Migawanyiko itatengeneza nchi? Si umoja ni nguvu? Tukishirikiana. Si mnaona huyu Paul Otuoma? Si mnaona Oparanya yuko hapa? Wetangula yuko hapa? Ma DVD yuko hapa. Sisi wote tumeungana. Sisi sasa ni timu moja, timu ya kuhakikisha Kenya hakuna ukabila, hakuna chuki, hakuna migawanyiko na hakuna ukabila. Tunakubaliana jameni? Watu wa Amukura tumekubaliana? Wangapi wanasema tuungane jameni, tuungane, tuungane, tuungane? Sawa sawa. Kwa hivyo nyinyi watu wa Amukura mnasemaje? Mnasemaje? Ati mnasemaje? Pale niko na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, mpigeni makofi. Hapo niko na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, waziri wetu. Si mnajua huyu muungwana? Waziri wetu wa cooperative. Pale niko na ma DVD Musalia Mudavadi, si mnajua PCS Prime Cabinet Secretary wetu. Otuoma yuko area hapa, Paulo mtu ya nguvu. Na Mary Emase yuko area. Wapi makofi ya Mary? Na huyo mrembo anaitwa Susan Mangeni, mnamjua? Na huyo chairman wetu mnamjua, huyo mjumbe wetu MCA. Tuko na baba yetu Amos Wako. Si mnajua senator wetu emeritus? Huyo Amos Wako. Na sisi wo Situla eh? Yeah. Aya, na tuko na Osia. Osia anafanya kazi kwa ofisi yangu, si mnajua hivyo? Si ndio? Alafu niko na hapo na mama anaitwa Wakwabubi, yeye ni senator wetu mpya kutoka kule Bungoma. Kwa hivyo sisi wote ni ndugu zenu, tumewatembelea leo kwa mambo ya maendeleo. Tutakuja hapa siku ingine tuongee pamoja na nyinyi. Asanteni sana, Mungu awabariki, tunawapenda sana. Thank you very much.